Utakuwa umelipia bei ghali sana, eh? Desire. Hujaacha tu biashara yako kujiuza kimwili. I mean, I thought after kuwa doctor and everything utaachana hiyo tabia.
Amekuwa na hali ngumu kiasi hicho kwa upande wake.
Kabisa sana sana. Yaani nakwambia nyota yake sasa hivi imefifia kabisa.
Sikiza nikwambie, mimi vitu nishavipiga bei kitambo. Yaani sina hata kimoja, nishaviuza.
Unasemaje wewe? Eh? Umeviuza?
Mbona kupigana tena?
Ha, msifikiri mimi sina akili.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Ubaya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso nayo. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma, manyanyaso, uchu madaraka. Karma, oh karma, siwezi.
Nancy, hamna mtu yoyote anayeweza kukusikiliza vizuri au kukuelewa zaidi ya kwangu mimi mama yako. Naomba usinifiche, niambie ukweli. Ulikuwa wapi na ni sababu gani iliyokufanya uondoke nyumbani? Maana mpaka sasa hivi mimi sijui ni sababu gani iliyokutoa nyumbani. Sijakulea hivyo Nancy mwanangu.
Yaani mama, mimi hata sijui nianzie wapi. Ila tu naomba nikuombe msamaha kwa mara ya pili. Najua nimekusumbua sana na nimekuweka sana roho juu. Lakini mama, mimi sijafanya yote kwa kukusudia. Ujue mama, usinichukulie mimi kama mtoto tena. Nina miaka 22 sasa. Na nina uwezo wa kufanya maamuzi yangu mwenyewe. Na ninajua hili baya, najua hili zuri. Kwa hiyo mama, mimi nilikuwa nakuomba tu usiwe na wasiwasi na mimi. Ujue nakupenda sana mama. Na nampenda na baba pia. Yaani licha ya mambo yake yote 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 ambayo anayafanya, lakini still bado yule ni babangu. Na najua ataendelea kubaki kuwa babangu.
Ila mama, nataka nikuweke jambo moja wazi. Kitendo cha baba kunilazimisha mimi nifanye the way yeye anavyotaka, yani hilo swala mimi linanikosesha sana amani mama. Na ipo siku mama, mimi naweza nikafanya kitu yani akaona kama vile nimemkosea adabu, akaniona sina heshima. Baada ya kuona hivyo mama, mimi ndo nikaamua tu kuondoka ili nikatafakari kwanza mambo yote haya yalotokea, na vile vile nilitaka tu kuepusha mtafaruku ambao ungetokea baina yangu mimi, wewe na baba. Najua nimefanya maamuzi ya kijinga sana mama, na ndio maana niko hapa na kuomba unisamehe. Ila ukweli ni kwamba mimi sikuwa kwa mwanaume yoyote kama anavyosema kaka Rahimu. Mimi nilikuwa kwa rafiki yangu,
Kwa rafiki yako? Rafiki yako yupi? Kwa maana kila aliye rafiki yako tuliwapigia simu wote na wote wakasema hawako na wewe. Hebu niambie, yule rafiki yako wewe unayemzungumzia ni yupi?
nilikuwa kwa Biti.
Wewe Nancy, ulifuata nini kwa Beti? Utakuja kufa bure wewe mtoto wewe.
Nilijua Misa atakuja kuongea na wewe. Lakini maybe ngoja nikwambie kitu. Sijabadilisha na sitabadilisha msimamo wangu au mtazamo wangu kuhusu Misa. Okay? Ila nilikuwa nataka kujiridhisha mara mbili. Eh? Nikafikiria kwamba lazima nijiridhishe, nikae chini nijiulize kabla ya kufanya maamuzi na kuingia kwenye katiba mpya kati yangu mimi na Misa. Come on, push. Yeah.
Katiba mpya?
Yes.
Neno zito hilo bro.
Ndoa ni katiba kati ya watu wawili. Na ukishaingia kutoka ni kazi ngumu sana. Inakupasa kuwa makini sana.
Sawa, mimi nakuelewa. Lakini unajua kwenye kila maamuzi huwaga hakukosi sababu.
Right. Yep.
Sasa hivi hii inawezekana vipi? Ghafla tu unaamua kubadili maamuzi ya kusitisha mahusiano yenu, tena mahusiano ambayo yalishafikia mpaka kwenye mipango ya harusi.
Wewe ni ndugu yangu na siwezi kukuficha chochote. Nahisi kwamba Misa sio chaguo sahihi kwangu.
Ah bro, hebu acha masiara bana. Are you serious?
I'm serious. Ninahitaji muda zaidi kujitathmini mimi mwenyewe. Kwanza, kwa nini haya yametokea wakati ambapo mimi na Misa tuko sawa kabisa na Misa hajanikosea.
Na hilo ndo swali langu lilipokuwa linakuja.
Aha.
Unajua nilitaka nikuulize muda mrefu sana. Au kuna kitu amekukosea unanificha? Maana unajua kuna makosa mengine sio rahisi kuyaweka wazi, kuongea mbele za watu. Ni aibu. Lakini nikasema hebu ngoja nikusikilizie kwanza, labda kuna shida nyingine.
Hajanikosea. Nimefika tu mahali nahisi kama nimemchoka. Yaani nahisi Misa sio tena yule mwanamke ambaye anafaa kuwa mke wangu.
Hii jambo ni zito sana. Unajua bado siamini kama hakuna reason behind this. Lazima kuna kitu ambacho kinasababisha. Haiwezekani kuwa tu yani itokee tu from nowhere.
Well, maybe liko jambo lakini mimi silijui. But nachotaka haya tunayoongea hapa, please yabaki hapa hapa.
That's too hard. That's too bad. That's too bad.
Why?
Misa amenisisitiza sana sana. Ameniomba kwamba kila ambacho nitaongea na wewe nimwambie. Anataka kujua tatizo ni nini.
And you know, kizuri ni kwamba you are my brother na nakufahamu bro. Sidhani kama wewe unashindwa kumsomesha yule msichana akakuelewa. You know, mwambie kwamba maybe moja kati ya biashara zangu zilizingua, that's why I'm like this. Find a way. Najua kabisa hushindwi kutafuta namna ya wewe kunitetea mimi. Wewe ni ndugu yangu nakufahamu. I know that.
Well, kwa Misa inawezekana, lakini kwa mama, wewe unajua mama jinsi gani anampenda Misa. Na sidhani kama itakuwa rahisi mama kulielewa hili.
Inabidi ujipange sana kumkabili.
Kuhusu mama nilishamwambia, lakini hakukubaliana na mimi na hataki kusikia hata kidogo, na ameshampigia designer anakuja leo, lakini nimeongea naye kwa simu, nikampigia nikamwambia kwamba mimi leo sitakuwepo, so I won't make it.
Ila kwenye swala hilo bi mkubwa anatakiwa kuelewe na kubaliana na maamuzi yako.
Of course inabidi akubaliane na heshimu maamuzi yangu pia. It's me.
Karibu sana mami.
Asante.
Karibu.
Asante, nashukuru. Okay.
Ukihitaji chochote unapiga namba 107.
Sawa, asante. Ngoja basi kwanza nikupe.
No, asante.
No, please.
Kweli asante, ndo kazi yangu mimi.
Nakuomba.
Asante.
It's just a tip, mami, ukikataa nitajisikia vibaya.
Okay. Aya, asante.
Aya, asante.
Okay.
Bye.
Woman fairy with medium light skin tone. Eternal love woman fairy with medium light skin tone.
Karma, oh karma, karma, oh karma, karma.
Hivi ni watoto, kwa nini mnanichanganya eh? Yaani ni heri hata ningekuwa msingewazaa kabisa, ningekuwa hata mgumba mara 10 kuliko mnavyonitia wazimu nyinyi. Watoto wawili tu. Ah, jamani,
Mama, sasa maneno gani unaongea? Unashindwa kuongea maneno ya kiustabu mpaka ongea maneno yako ya kishetani hayo. Eh? Tumekosea nini sisi?
Hivyo ndo mnavyotaka. Mnataka mimi nivue nguo nitembee uchi barabarani waonekane mama yake fulani kawa chizi. Si ndio mnachokitaka nyinyi? Eh? Kwani unashindwa kukaa chini na ndugu yako mkamaliza mpaka mpelekane polisi? Huko polisi ndio kutakuwa na suluhisho kabisa, si ndio?
Yaani hiyo yote ni kumdefense tu na nilio Kivu. Asionekane kama yeye ndio mwenye makosa. Eh? Lakini mimi huyo ndo ajitahidi nimtie adabu Kivu. Eh? Leo hii naonekana mbaya. Nikwambie mama, sitoacha kumfundisha Kivu adabu mpaka hanyoke hivi.
Hivi tangia ulivyokaa na Kivu, eh? Amekuelewa? Iko siku utakuja kumpeleka polisi huko, akose dhamana, akaozee jela. Ndio unachokitaka?
Bora. Mama, bora Kivu aende jela. Sawa, maana naona hizi lock up hizi kashazizoea mwanao. Ana relax tu, anaenda, anarudi. Anaenda, anarudi.
Sasa nakwambiaje? Huyu mtoto huyu Kivu mwache. Mwache mwenyewe anengeneke. Ulimwengu ndio utakaomfundisha. Sasa wewe sikumpeleke tena mwanangu huko. Haki ya Mungu wewe nitakuja kukuchukia wewe. Utakao usahau.
Eh? Mama, hivi unamaanisha unachokizungumza? Eh? Okay, sawa, hamna shida. Mimi nimekuelewa. Ila nakuapia mama, kwa miungu yangu yote, wallahi hivi sitakuja kumgusa Kivu. Na wala sitakuja kuingilia ugomvi wenu wewe na Kivu. Lakini ukigombana na mwanao Kivu, sitaki kunishirikishe. Sawa? Na ukijaribu kunishirikisha mama katika jambo lako lolote la wewe na Kivu, nitakosea heshima.
Ha? Muache. Muache. Mwache kabisa, mwache. Kwa hiyo hicho ndio unachomaanisha hicho eh? Mimi nikukosea adabu wala sitakukosea adabu. Achana na mimi na huyo, muache. Nishakwambia. Sasa ninachokutaka kukwambia wewe, ole wako mpeleke mwanangu tena polisi. Yaani mimi na wewe hatutaka tuelewane abadani.
Sawa?
Hamna shida mama, mimi nimekuelewa. Naomba nisamee mimi. Mimi ndo na makosa na mimi ndo chanzo ya yote. Nisamee.
Acha, acha. Wache kabisa, uache. Ha? Kwani unafikiri huko jela ndio utakapomaliza kila kitu? Ah.
Kama ulikuwa hutaki kwenda kwa babako, kwa nini usingesema? Kuliko kwenda kwenye lile danguro ambalo ni baya baya kuliko hapa nyumbani. Nasi, usitake nianze kukufikiria vibaya.
Mama, I'm sorry.
Na kwa huyo Jojo ulifuata nini?
Baada ya kuona kule mazingira magumu na siyawezi, nikaamua nimpigie simu kaka George. Nikamwelezea kila kitu, ila nikamwambia asimwambie kaka Rahim. Basi ndo akaniambia nichukue bajaji ili niende kwake nijue atanisaidieje. Wakati mimi nafika tu na kaka Rahim naye ndo anafika. Basi akatukuta tumekaa tunaongea, mara tunaona mtu anaanza kupanic.
Sawa, nimekuelewa. Ila usije ukarudia tena hili swala.
Sawa mama. Ila mama, mimi nataka nikuombe jambo moja. Please naomba uongee na baba. Na umueleweshe kabisa kwamba mimi siko tayari kukaa naye. Yaani sitaki kabisa kukaa na yeye. Mimi nataka nikae hapa nyumbani hata kama wewe ukisafiri mwaka mzima ukiwa haupo. Don't worry about me. I can manage. Tambua kwamba umenilea vizuri.
Sawa, mi nitaongea naye na Rahim pia nitaongea naye. Nikiwa sipo aje hapa nyumbani au wewe uende nyumbani kwake.
Mimi siwezi kwenda kukaa kwa Rahim mama. Mimi nitabaki tu hapa hapa nyumbani. Yeye ndo aje. Maana mimi nikikaa nje ya nyumbani mama, I'm not comfortable.
Sawa, ila umejua kunipa wasiwasi sana wewe mtoto wewe.
I'm sorry mama. Haitojirudia tena.
Hebu fungua huo mlango na uingie ndani.
Mi siwezi kurudi ndani. Naomba nisamehe kwa kutaka kuondoka bila kukuaga, lakini bora imekuwa afadhali tumeonana.
Kumbe na wewe bado una viakili vya kishule ya msingi eh? Mambo kama haya wanafanya wanafunzi Chima, sio wewe mtu mzima na akili zako.
Mimi naona haikuwa riziki yangu kufanya kazi hapa. Najuta kufanya maamuzi ya kuacha kibarua changu kwa ajili yako.
Hivi kwa nini tunakuwa kama wajinga? Kuna maana gani kuongelea haya maneno hapa mlangoni wakati tunaweza kwenda ndani tukaongea na tukaelewana vizuri tu? Ha?
Mi siwezi kurudi tena ndani, utaniwia radhi tu.
Dada, haya mambo nilikwambia hayapaswi kufikia huku. Huo ni uzembe wako wewe mwenyewe sasa. Wala usimlaumu mtu. Kinachotakiwa wewe kujirekebisha.
Yaani mimi nimekubali mnibebeshe lawama yoyote inayokuja. Ila siwezi kuangamiza roho ya mtu mwingine kwa ajili ya hayo. Tena siwezi.
Hilo ndio tatizo lako hilo. Unapenda sana kuongea mafumbo mafumbo, unazunguka zunguka sana. Unajua kuna muda unauzi sana wewe. Unafikiri watu na jamii iliyotuzunguka kwa pamoja watatuona sisi wote kama watoto wadogo.
Yaani wewe ogopa yako majirani wanakusaidia nini? Sasa nakwambia hivi, hata hiyo sehemu ndogo niliyokuambia wewe mimi naijutia. Nimefanya makosa sana kukuambia.
Desire ameshakuwa mtu mzima bwana. Usifikirie hata kama akija kujua ukweli wa historia yake utamuumiza kweli, lakini hauwezi kubadilika. Ukweli kwa uongo hilo haliwezekani. Mimi ninachokushauri bwana, kaa naye myamalize ya mambo ili aweze kurudi nyumbani.
Wewe kwa sababu hujui hatari kubwa aliyo nayo Desire, ndio maana unapata ujasiri wa kuongea. Mwambie. Kaa naye mwambie. Si hujui chochote.
Sasa hiyo hatari si ndio atakabiliana nayo? Kwa sababu huo ndio ukweli wenyewe. Ukweli utabaki kwa ukweli. Huwezi kuficha hata siku moja. Ipo siku hii moja tu utajulikana.
Sawa, nitamwambia kwa wakati wangu, lakini hiyo baadaye itasubiri sana.
Unajua kuna muda natamani hata niongee maneno mabaya mabaya kuhusu wewe. Una roho mbaya sana. Unamtesa sana yule mtoto yule. Sijui amekosea nini sijui.
Sasa afadhali mimi ninayemtesa kuliko hao wanaomtafuta kwa gharama yoyote ili wamwangamize maisha yake. Yaani kama walivyoangamiza familia yake, wao ndio naona raha. Ni haki hiyo? Au unajua kunichongea tu. Wewe ndio una uchungu sana kuliko mimi. Tena nakwambia, Kimoka, nimekunyamazia muda mrefu ukaona labda nakuogopa. Mimi ni mwanamke, naomba uniheshimu. Nimekutangulia kuona dunia na ninakwambia kabisa, iwe mwanzo na mwisho kunipanda kichwani mimi. Alafu mambo mengine hata hayakuhusu, basi tumeshikilia. Wewe unajua. Unajua. Sasa nasema hivi, mimi nina kontena la maneno. Sio ninapokuona basi unajua mimi nakuogopa. Sikuogopi hata kidogo. Mimi nina uwezo wa kukuambia chochote. Mimi ni mkubwa, nishatangulia kuona jua. Kwani unataka kunipanda kichwani wewe? Kwani unataka kunifanya hivyo? Wewe ndio unajua yote. Alafu mambo mengine hayakuhusu mtoto wa kiume. Ndio nishakwambia kuanzia leo, mwanzo na mwisho. Sitaki usinifuatilie tena. Nishakuchoka.
Nadhani unatambua kwamba hakuna mtu namwamini kama wewe. Kwa hiyo naomba unisaidie kwa haya nitakayokuambia.
Desire. Wewe unajua mimi sija kukuangusha hata siku moja. Ha? Sasa unasita nini kuniambia? Wewe niambie chochote mimi nitafanya. Japo simu yako ilinistusha kidogo.
Okay, kwanza naomba unitafutie dalali ili aweze kunitafutia nyumba. Nataka kajumba kadogo tu simple, kasiwe kana mambo mengi, sehemu yoyote ile.
Usiniambie bwana. Limeisha hilo. Na dalali wangu anaitwa dalali msafi huyu. Simu yangu moja tukamaliza kila kitu, sema lingine.
Okay, na kitu kingine, kama kweli unanipenda kakaangu, yaani kama kweli unanipenda, naomba na kuomba na kuomba usiwaambie kitu chochote nyumbani, yaani wasijue chochote, wasijue kokote nilipo, wasijue, yaani hata kama tunaongea wasijue chochote. Na ukiwaambia Kadnani, yani siwezi kukusamehe, hatutoweza, yani hatutoelewana. Kwa hiyo please nakuomba usimwambie mama chochote.
Mbona umeongea maneno mazito sana? Kwa kipi hasa kubwa alilofanya hapo nyumbani? Maana unajua umeongea maneno mazito mpaka nimeogopa yani.
Ah, hamna ubaya wowote, lakini kwa sasa nataka tu kidogo niwe mbali na nyumbani. Sawa?
Sawa. Kwa hiyo hata mimi sitaruhusiwa kuja kukuona huko uliko.
Yaani kabisa. Uruhusiwi kabisa, ila don't worry, mimi nikiwa nakuhitaji nitakuwa nakupigia simu. Sawa?
Sawa. Najua itakuwa ngumu, lakini nitafanya kwa ajili yako, kwa sababu napenda kukuona muda wote ukitabasamu.
Sawa. Najua unajua kwamba nakupenda sana.
Sawa, usijali. Nitafanya hivyo.
Basi sawa, ningeomba uanze sasa na hilo swala la dalali please.
Sawa.
Haya, nawe pia.
Karma, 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 karma.
Baby, acha nijiandae. Tutaonana basi kesho. Lakini si safari yako una uhakika kama unasafiri au la?
Wewe unadhani labda unaenda wapi kwa mfano?
Baby, si unajua nilikwambia niko na kazini yangu na nilivyoondoka nyumbani niliondoka na ufunguo. Acha niende, sina jinsi.
Sikia. Kwa nini yeye asichukue bodaboda? Akaja hapa kufuata funguo and then maisha yaendelee. Mimi sidhani kama nakuruhusu leo.
Wewe tena unataka mimi nibaki hapa?
Of course, kwa sababu bado nakuhitaji.
Aya, usemalo sina budi kukubaliana nalo.
Kiukweli huwa napenda sana ukiwa hivi. Yaani ukiwa mwelewa, Sidhani kama tutakuja tugombane kamwe. Lakini vile ukiwa unanifuatilia fuatilia, sipendi, unanikata. Hmm? Kwani siku zote usiwe hivi?
Woman fairy with medium light skin tone. Eternal love woman fairy with medium light skin tone.
Hey my love, hello. Nini tena kimetokea? Ah, relax. Niambie kuna nini? Ah, okay, fine. Niko njiani nakuja. Okay? Nakuja, nakuja.
Desire.
Yeah, hakuna mwingine ni yeye. Mimi natoka. Wewe kama una plans bado na kazini yako ungemwahi tu, okay? Tutaongea mengine.
Derek,
Naam.
kwa nini ulimwambia mtu wa deko asije wakati unajua kabisa kama siku zimekwisha? Au wewe una mpango gani na hili jambo?
Mama, katika hili tafadhali naomba unielewe na mimi. Seriously.
Naomba nikusaidie kitu Derek. Sijawahi hata siku moja kupinga mawazo yako, na ndio maana uko huru kiasi kwamba mpaka umeweza kuwafukuza kazi wafanyakazi wangu pale ofisini. Mimi sikukuuliza kwa sababu ulikuwa unajua kama mimi nitakubaliana na wewe hata kama ulikuwa uko sawa au not. Lakini kwa hili lazima utamuoa Misa, utake usitake. Mimi sitaki aibu kwenye familia yetu, na nilikwambia tangia mwanzo, mwanamke unayetaka kumuoa awe ametoka katika mazingira mazuri, katika familia inayoeleweka. Misa ametoka kwenye familia inayoeleweka. Sina la kuongeza hapo.
Fine, kama umeona kwamba iwe hivyo, okay then. Lakini ujue kwamba sitafurahi kabisa na furaha yangu ndio itakuwa imeishia hapo. For good. Kwa sababu wewe ulishatuambia na unakumbuka ulishawahi kuniambia furaha ndio kila kitu kwenye maisha. Na kama furaha hii unayoiongea ndio kama inavyokwenda hivi, siwezi mimi kuwa na furaha kabisa.
Mimi nachoona Derek, furaha utaipata kwa wakati mnaendelea kuishi, na ninachoamini kuwa Misa anakupenda sana, eh? Kwa hiyo hayo mambo mengine mtafundishana huko huko, na ukiwa kwa Misa utakuwa kwenye mikono salama, na hiyo furaha itakuja tu. Kuna tatizo gani?
Okay.
Sasa kuanzia kesho mtafute Misa, mipango iendelee, na sitaki nisikie umemwambia neno lolote la kumfanya awe mnyonge, kwa sababu mimi nataka next week tuanze na engagement, then mipango ya ndoa iendelee.
Sawa.
Najua hujakubaliana na mimi, lakini wakati mwingine inabidi mimi niwe dikteta ili kulinda heshima hii familia. Lazima uelewe hilo. Unakumbuka tulienda Ujerumani ili kuona familia ya Misa. Wewe mwenyewe umeona watu wana uwezo. Usiniletee ujinga bwana. Tena tafadhali usinitie aibu. Huyo Misa ndio mkeo ambaye utamuoa, kwa sababu sitaki mwanamke mwingine yoyote.
Kusema ukweli, sipendi kukuona ukiwa unateseka namna hii. Yaani huwa inaniumiza sana tena sana kukuona ukiwa unapitia hali kama hii baby. Ila kinachoniumiza zaidi ni kuona kwa nini bi mkubwa anashindwa kukuambia ukweli, kwa nini anakuficha jambo dogo kama hili eh? Mimi nashindwa kuelewa.
Unajua hata mimi mwenyewe ndo nazidi kuchanganyikiwa babe, kwa sababu mama amekuwa akiniogopesha sana na maneno yake na vitendo vyake every day. Kuna muda ananifanya nijisikie kama vile mimi ni mtu ambaye natafutwa sana, like I'm most wanted, kitu ambacho kinanifanya naingia uoga sana. And kuna time waga nawaza, I don't know, kwa sababu hajaniweka wazi kwa kitu chochote, so I'm just trying kuwaza na kuwazua nini actually kimetokea. Mpaka kuna muda nawaza maybe familia yangu, I don't know, imeshai kufanya kitu kibaya ambacho sasa hivi it's coming back to haunt me. Sijui yani, sijui I really don't know.
Yeah. Kwa jinsi unavyoniambia na the way vitu vinavyoelekea, ni wazi kwamba hii issue iko very sensitive.
It is. It is.
Ni wazi kwamba hili swala sio dogo kama tulivyokuwa tunalidhania. Lazima kutakuwa kuna kitu kikubwa sana kimejificha ndani yake.
Sana. Hivi, can you imagine nimekatazwa mpaka kumwambia mtu my real name?
What?
Yes.
Don't tell me.
I swear. I swear.
Basi hapa hatuongelei kitu kidogo. Hii issue iko very sensitive. Hebu nikuulize, kuna mtu yoyote labda umeshawahi kukaa naye chini ukamwelezea maisha yako, familia yako, maybe jina lako ulipotokea?
No. No. Apart from you?
Yeah.
Hapana, hapana. Hamna mtu yoyote mwingine ambaye nimemwambia. Yaani this whole thing inanitia uoga to the extent kwamba nashindwa hata kumwamini mtu yoyote. I don't know. Yani sijui nani wa kumwamini, nani wa kumwambia. Sijui, babe. Sijui.
Hata ningekuwa mimi, ningekuwa na hali kama yako, uoga ni lazima, kwa sababu hujui nini kimejificha nyuma yako. But mi sidhani kama wewe unapaswa kuwa muoga sana au kuishi kwa kuhofia, kwa sababu kama ni haya mambo ni mambo ambayo yalitokea zamani sana. Eh? So don't worry.
I'm so scared. Like kuna muda nakuwa najikaza na try kusema kwamba like nionyeshe kwamba I'm happy, lakini naona kabisa kwamba siwezi, babe. Kila siku zinavyozidi kwenda naona nakosa kabisa ile the confidence I'm supposed to have. Nakosa, nashindwa, niko gizani. I don't know, I don't know. I don't know.
Hey, hey, hey.
I don't know.
Come here, come here.
I'm just in darkness and niko sijui nini nifanye.
Desire. It's okay, baby. Kikubwa ni kwamba nataka utambue kwamba niko hapa kwa ajili yako. Alright? Kwa shida na raha. For better and for worse. So, nataka uishi kwa imani ya kutambua kwamba kila kitu kitakuwa sawa na hakuna kibaya chochote kitakutokea. I love you.
I love you too.
Chima bwana. Sasa ungeondoka raha zote hizi ningezipata wapi? Ah, Chima. Wewe unafikiri mara mbili mbili kabla ya kuamua kutenda.
Unajua kiukweli mimi mwanao jinsi anavyonichukulia najisikia vibaya sana.
Kwa nini?
Yaani najiona kama niko utumwani vile. Moyo wangu unaniuma kuliko. Na kuna muda nafikiria kama kuna vitu navilazimisha lakini haviwezekani.
No. Usiseme hivyo bwana. Kama ni lawama zote nipe mimi, kwa sababu naona kama bado sijasimama kwenye nafasi yangu vyema. Sawa sawa. Huyu Lorenzo nadhani kuna maneno anataka kusikia kutoka kwangu na misimamo yangu kukuhusu wewe, na nisipofanya hivyo, nadhani kuna siku moja atafanya tukio sio la kawaida.
Hata mimi naona inaweza kuwa hivi.
Usijali, mimi ndo niliyekuchagua wewe na sio na mwingine zaidi yako, na mimi ndio ninayejua umuhimu wako. Kwa hiyo siwezi kuruhusu lolote baya litokee kwako.
Sawa, nitafurahi kama utakaa utaongea naye. At least moyo wangu utakuwa na amani.
Really? Yeah. Vizuri.
Najisikia njaa.
Eh?
Naomba nikaangalie chakula jikoni.
Mm? Leo nataka upumzike, mimi ndio nitakaye kuandalia chakula.
Kweli babe?
Kabisa. Uamini? Uamini? Subiri uone.
Karma, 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 karma.
Ubao una pilipili hapo?
Pilipili Pilipili haijawekwa kabisa.
To. Maisha mimi nilishakataa kitambo sana. Nyie muone sasa hivi nyumba yetu imekuwa na mashaka matupu. Yaani tofauti kabisa na zamani. Zamani tulikuwa tunaishi kwa upendo, furaha na amani. Lakini sasa hivi tupo kama jahannam. Nyinyi kama mnataka kuamini haya ninayosema, angalia tu zamani tulikuwa tunakula ngapi?
Wanne.
Sasa hivi tunakula watu watatu. Haya, unataka kunieleza nini hapa?
Mama, mimi mwanao nakushauri, fanya jitihada zako zote, mtafute mwanao Desire, kaa naye chini na muongee, na hata kama utakuwa uhitaji kuzungumza kile ambacho yeye anakitaka, Hebu jaribu basi kumshawishi arudi hapa nyumbani.
Wewe bwana, ishia hapo hapo. Jinsi ninavyomjua mimi Desire hapa hawezi kurudi. Dada yangu, usipokuwa tayari kumueleza ukweli Desire yale anayotaka kutoka moyoni mwake, utanitajia jina langu la utoto.
Alafu hata hivi mama, haya maisha utaishi hadi lini? Yaani imefikia wakati sasa hivi hata kula unashindwa. Uone kama unajitesa mamangu. Hali ya kweli jambo kwako kulimaliza ni dogo dogo kabisa. Hebu fanya liishe basi.
Hakuna mtu anayependa kuishi kwa wasiwasi na kukosa raha. Labda tu niwaambieni ukweli. Siku nitakayomwambia Desire ukweli wake, hata mimi sitopona, kwa sababu hili jambo ni kubwa kuliko hata mnavyodhani nyinyi.
Sasa mama, ukimwambia ukweli Desire, hao watu watajua kuwa umemwambia ukweli? Au siku mmekaa unamwambia huo ukweli ambaye anautaka, unahisi kuna watu watakuwa wanawasikiliza? Maana mimi najiuliza, hawa watu watajuaje ukweli kuwa umemwambia Desire?
Mimi sina wasiwasi na hao watu. Wasiwasi wangu mimi Desire mwenyewe ataweza kuvumilia? Kwa sababu mambo waliofanyiwa wazazi wake Desire, hata kama ungekuwa wewe usingeweza kuvumilia. Mimi mwenyewe najikaza tu kwa sababu sina jinsi. Leo anatafuta ukweli na haki yake ilipo, ndio mwanzo wa kuweka rehani maisha yake. Hiki kitu sikitaki kabisa kitokee, yaani nakiogopa kabisa katika maisha yangu.
Najua ya mambo ni mazito sana, na mimi natamani mashaka haya tuyamalize kwa siku moja tu. Yaani angekwisha ningejisikia raha sana.
Tena mimi nasemaje mjomba? Mimi naomba tujitoeni muhanga tu ili tuepushe majanga yanayokuja kujitokeza huko mbele.
Sawa, mimi nitatafuta jinsi ya kumwambia, lakini siku nitakayomwambia sitaki mtu anisukume.
Lakini sawa, hilo la kwako.
Hebu kula basi mama, eh?
Sitaki kula leo, sijisikii kabisa.
Sikia, babes. Alafu unajua ule mchezo uliocheza noma mshikaji wangu. Yaani ule, sasa tusirudie tena bwana, maana noma.
Ila baby wewe ni muoga. Yaani sikutegemea kama utakuwa hivyo.
Na nikwambia mimi muoga bwana. Ila sasa nikikaa nikifikiria shughuli anayoifanya mamako, kiroho kidogo. Uoga ndo unapokuja. Maka najua hawezi kukaa yule akae hivyo ajue mimi na mwanaye alafu aniache, asema atanimaliza ile.
Okay baby, nimekuelewa. Ila usijali. Unajua mimi niko kwa ajili yako. Siwezi nikaruhusu jambo lolote baya likukute. Na ninajua pia mama hawezi kuruhusu kupoteza binti wake wa pekee. Ndiyo, afu unahisi nakutania. Afu ujue nini baby? Yaani hapa nishakumiss tayari. Yaani zile siku mbili ambazo nimekaa na wewe, nilikuwa nimeshazoea yale maisha. Yaani hapa najiona nimepwaya.
Mwenyewe kwa nafikiri nawaza nini? Mimi natamani ungekuwepo hapa lakini ndio hivyo inabidi tukubali na hali halisi mpenzi, si unajua.
Naomba nikuombe kitu. Naomba uachane na safari zako zote. Yaani usisafiri kabisa. Kwa sababu weekend hii Nitakuwa mgeni wako special.
Mwenyewe kwa nafikiri nawaza nini? Mimi natamani ungekuwepo hapa, lakini ndio hivyo, inabidi tukubali na hali halisi mpenzi, si unajua.
Okay, sawa, nimekuelewa. I'll just wait for you.
Oh, that's my baby, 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 baby. Sasa sikia, usisahau kunirekebishia basi ule mpango.
Okay, sawa, usijali. Kesho asubuhi mapema sana nitakuwekea kwenye akaunti yako.
You're such a wonderful baby, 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 baby.
Anytime, my love.
Oh, I love you. Siku mwema basi. I love you.
Nakupenda zaidi.
Basi, ngoja nikuletee zile kata wewe.
Hamna kata wewe.
Kata wewe.
Ala. Naona nina ugeni nyumbani kwangu alafu mwenye nyumba sina habari.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Nashukuru nishakaribia.
Naam.
Naitwa Santa, ni rafiki yake Lorenzo.
Oh.
Ndio.
Karibu sana.
Nashukuru, asante.
Huyo mwenzio umemkuta?
Ya, nilimkuta lakini nalipata simu ya dharura, kwa hiyo katoka. Kasema lakini nimsubiri atarudi.
Ah, okay.
Ndio.
Haya, sawa.
Baba, samahani, nilijisikia kiu nikasema niingie kwenye friji nichukue.
Wala usihofu. Usiwe na wasiwasi kabisa, sawa?
Sawa.
Humu mna kila kitu.
Ndio baba.
Kuna mayai, kuna sausage. Ukijisikia njaa, unaweza ukajitengenezea chochote ukala.
Sawa.
Sawa sawa?
Asante baba.
Haya.
Adinani? Adinani?
Naam.
Umeshakucha kazini baba?
Ndo naondoka.
Ah. Sawa. Sasa nilikuwa nakuomba hivi, unakokwenda huko naomba ukamuulizie dada yako, anaweza kaonekana huko baba. Mimi silali mama yako. Sina raha hata kidogo juu yake.
Mama, sidhani kama Desire anaweza akawa kule, kwa sababu we mwenyewe unamjua fika. Hanaga tabia ya kukurupuka na kwenda kwenye majumba ya watu ovyo.
Ni kweli mwanangu namfahamu vizuri sana, majumba ya watu hata siku moja. Lakini kumbuka kule walimwahidi kumpa kazi, inawezekana yupo huko. Watu si tunabadilika baba.
Sawa, nimekuelewa mama.
Jitahidi baba.
Ah.
Yaani angalia hata upelelezi peleleza peleza anaweza kaonekana.
Mama, nachelewa kwenda kazini, naomba niwahi. Usisahau jambo tulilozungumza jana. Naomba litafakari kwa kina kabisa uweze kumaliza hili tatizo.
Mimi baba nitajitahidi kwa njia yoyote ile nimtafute huyo mtoto nimpate, na nikishampata nitamwambia kila kitu ili na mimi nipumzike, niutue mzigo.
Utakuwa umefanya vizuri sana mama kwa hilo.
Haya, kazi njema.
Haya, asante.
Haya. Nashukuru kwa mpango.
Utaenda kuonana na dalali baada ya kutoka ofisini, si ndio?
Yeah, nimemwambia tukutane saa 8 kwa sababu leo nitawahi sana kutoka mapema. Nilikuwa nataka nikitoka kwenye kuangalia nyumba nipite kuangalia na furnitures.
Kwa nini sikusaidie mimi kuzunguka nao dalali? Kwa sababu unajua madalali wa siku hizi wana mambo mengi ya kijinga kijinga. Story nyingi, usumbufu mwingi, watakuzungusha. Ungeniacha mimi nifanye nikusaidie hilo.
Wala usijali, nitakupa na nani.
Adnani? Umeepusha kitu gani? Eh? Adnani akijua maana yake si ndo familia nzima imejua. Mama naye si ndo ameshajua.
Yule mwenzako amekula kidonge cha ndio. Nikimwambia kitu asiseme, basi hasemi. Kama makala ya mimi.
If you say so.
Kama una uhakika wa kwamba ni mwaminifu kwako kwa kiasi hicho.
Tadei. We Tadei huyu. Tadei. Tadei. Wewe ushakuwa kiziwi sasa hivi? Nichoka.
Mama.
Ay, mimi ndio nishamaliza huko. Sasa wewe unaenda kufungua kesi huko ukamtoe ndugu yako.
Sawa mama, ila nitaenda mchana mimi.
Kwa nini uende mchana? Hivyo unajua kabisa unamtesa mwenzio kule. Unafikiri kule ni kuzuri? Alafu sasa hizi unaniambia eti utaenda mchana.
Mama, nimekwambia nitaenda mchana, kuna kazi namalizia ndani muhimu. Nikimaliza tunaenda kumtoa.
Kuna kazi muhimu kama mwanangu? Sitaki kusikia. Kafute kesi kule mwenzako atoke. Ninachokitaka mwanangu atoke tu basi.
Sawa mama, nimekuelewa.
Alafu ulivyokuwa muuaji wewe, umeenda kuandika kaiba, kavunja. Unataka mwanangu akafie jela? Kamtoe. Yaani una roho mbaya kweli yani mwanangu wewe, kama mchawi.
Hivi mama, ulimpa kifunguo akachukua hela ndani? Eh? Au yeye mwenyewe ndo alienda akaiba? Hiyo ndo faida ya mtu mwizi. Siku nyingine ndo akome.
Sasa wala hata hujamkomesha yeye. Hiyo mi nenda rudi nenda rudi. Hata mimi mwenyewe nimekoma.
Umeataka wewe mama. Yote haya umeataka wewe. Sababu unamtetea mtu mwizi na unajua ni mwizi. Kuna siku atakimbizwa huko achomwe moto, ndo utajua faida za kumtetea mtu mwizi.
Haya, hata akichomwa moto, akifa, nitalia, mwisho nitanyamaza. Nitaendelea na shughuli zangu. Sasa nifanyeje sasa?
Haya bwana. Sawa.
Utafikiri namwandikia mimi barua bwana, wakati mtoto ni mjinga hivyo hivyo.
Pia mimi nahisi ile eneo litakuwa very rasmi kwa wale wageni wako ambao wanatoka nje, wasijichanganye na watu ambao wa kawaida. So hapa mimi naona patafaa sana zaidi.
Mnaweza mkatumia tu kuanzia hivi hapo mpaka pale kwa ajili yao, haina shida.
Yes. Sitakuwa sawa.
Haina shida kabisa. Kama tulivyokuwa tumeongea wanangu, nahitaji kitu, nahitaji something unique kwa sababu ya mtoto wangu. Si mnajua ni siku yake. Na nyinyi vijana mna mambo yenu ya kuposti sijui kwenye mitandao, sijui nini. Kwa hiyo nataka hata yeye mwenyewe akija hapa aone kweli mama amenifanyia kitu kikubwa sana. Kuhusu gharama wala msiwe na wasiwasi. Sawa? Kwa sababu pia mzingatie sana kutokana na hadhi yetu.
Sawa madamu, usijali, tutakufanyia kitu kizuri kabisa ambacho kila mtu akiona lazima atasema hichi kitu kweli kimeandaliwa na maprofessional. Kwa hiyo wala usijali.
Haina shida. Na mimi nimewaamini ndio maana nimewapa hiyo kazi. Kwa hiyo najua hamtaniangusha. Na kuhusu rangi naomba ibaki vile vile kama tulivyokuwa tumeelekezana.
Ondoa shaka kwa hilo, hatuwezi. Pia tunaomba tu wageni wako wazingatie dress code, wasije wakatuharibia decoration zetu. Si unajua tena tutajisikia vibaya sana.
Good morning, ma'am.
Morning, Derek, vipi?
Yeah, nina mkutano na wale client ambao wanakuja kufunga ile mashine ya MRI hospitali. Naomba mtu wangu aje kesho please.
Derek, si nimeshakwambia kama wewe sasa hivi unataka ushughulike na masuala yako ya event peke yake. Sasa hayo masuala ya kwenda ofisini tena ya nini? Iza si yupo. Atashughulika nao hayo mambo mengine. Hata mimi hapa unavyoniona nitatoka tu mara moja na kurudi kwa sababu nataka nishughulike na hili swala lako mpaka likamilike. Sasa wewe mbona unataka kuniangusha tena? Oh, basi nyinyi mtaendelea kuangalia angalia. Kwa hiyo kuweni huru tu, haina shida.
Sawa, asante. Asante sana.
Haya.
Sawa, mimi naomba niwahi
Mtu upo.
Bwana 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 bwana. Ah!
Oh my God, umeingia lini?
Kweli milima kwa milima haikutani.
Kwa kweli nakubali.
Binadamu tunakutana. Ah!
Umeingia lini wewe?
Nipo na wiki kama mbili tatu hivi.
Ah, sasa ndo unaingia kimya kimya ndugu yangu, hatuambizani.
Ah. Unajua mjini hapa bwana, shughuli zetu, nimeingia nimetoka, purukushani, mambo mengi.
Uona umenawiri, pendeza.
Ah, umesahau taratibu lazima uzingatiwe. Hii kawaida. Kama kawaida unavyojua vile bwana.
Kwa sasa hivi mambo fresh.
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu, elfu 20, 30.
Ford umeanza kamba zako.
Asipigi chenga, zipo hizo.
Oh my God, I'm so sorry. Mpaka nimesahau kutambulisha. This is my good friend, anaitwa Ford. Yaani ni rafiki yangu sana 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 toka tuko chuo.
Wala usijali. Maana nafurahi kufahamu.
Ford. Ford. Huyu ni my baby, anaitwa Lorenzo.
Me too. Ah, shemeji.
Yeah.
Eh bwana, mimi naitwa Ford bwana. Namba 1 mkali wa town mwenyewe kabisa.
Mambo mengi huyu.
Vipi pia bro?
Ngoja nikupe business card yangu.
Bwana mimi kwani kupatia yangu.
Maana usije ukaniambia tena eti oh hatujatafutana sijui ni nini.
Ah bwana, na mimi ya kwangu hiyo.
Okay, sawa.
Mm.
Basi tu keep in touch, wacha mimi niwahi kazini.
Ah, sawa limeisha hilo.
Okay.
Halina tabu.
Haya, babe, twende.
Ah bwana, tutafutane bwana.
Tutafutane. Inabidi tukae. Inabidi tukae.
Lazima tukae.
Twende babe. Twende basi. Ford.
Eh.
Haya, poa basi. Take care.
Okay, sawa.
Haya.
Ah, poa. Dada, hebu njoo mara moja.
Mama, uliniahidi kwamba utaenda kuongea na baba. Nadhani leo utafanya hivyo.
Tena umeniwahi. Nitoka nikwambie leo jioni takutana na babako. Nadhani tutaongea, tutafikia mwafaka mzuri.
Thank you mama. I hope kila kitu kitaenda sawa.
Sawa kabisa mwanangu, hata usiwe na wasiwasi.
Alafu mama, mimi nilikuwa na shida ya pesa kidogo. Unajua vitu vyangu ndani vingi vimepungua sana mama. Na sijafanya shopping muda mrefu. Alafu hata hivyo simu yangu pia imechakaa. Kwa nilikuwa nataka nikabadilishe simu nyingine.
Nancy, si ungeenda kwenye akaunti yako ukachukua hela benki? Ina maana umeishiwa mpaka kwenye akaunti yako?
Hamna mama, sijaishiwa. Sema zile pesa zina matumizi mengine. Yaani sikutaka kabisa kuzigusa.
Ulikuwa unahitaji kiasi gani?
2 million.
Nancy, milioni 2? Hela zote hizo za nini? Wewe ni shopping gani hiyo? Wakati juzi tu umetoka kufanya shopping kubwa ya zaidi ya milioni 4.
Ila mama jamani. Si nimeshakwambia kwamba nataka nibadilishe hii simu. Yaani simu imechakaa. Nataka niiuze, afu hiyo hela utakayonipa niongezee nipate simu mpya.
Haya, kajiandae, ukiwa tayari nitakupa.
Asante mama.
Jessica! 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 Who prepared this tea? Nakuuliza nani ameandaa hii chai?
Ni mimi na mama.
And kwa nini hakuna chochote? Yaani hamna nyama wala samaki.
Dereva jana alichelewa sana kurudi, hivyo hatukwenda supermarket.
Kwa unataka kuniambia kwenye fridge hakuna, yani stock zote mmemaliza?
Ndiyo.
Ni lini mtayajua majukumu yenu na kufanya kama inavyotakiwa? Eh? Sasa hii ni chai gani nakunywa mimi? Yaani mnaenda kuninyesha mimi chai ya Kiswahili kama hii? Nakuuliza,
Samahani, basi niende hapo buchani nikakuchukulie maini nije nikurostie haraka haraka.
kuanzia leo mtu akijua ni zamu yake kuandaa breakfast, halafu mahitaji hayajakamilika, akalala kabisa usiku akapata na usingizi, ujue ukiamka asubuhi una kazi. You are fired. And I mean this.
Sawa.
Mmenifanya leo nishinde njaa kwa upumbavu wenu. Sasa hakuna mtu kunywa chai. Ole wake nije jikoni nimkute mtu anakunywa chai. Mpaka mimi nishibe kwanza ndo mtie kitu mdomoni.
Sawa dada.
Yes, sio unaitikia tu. Yaani kukaa na watu mmejaza vichwani kwenu ugali ni bure kabisa. Mmeshaniharibia asubuhi yangu.
Juice ya lemon and some cookies in my bedroom. Now! Out of my sight!
Good morning, beautiful.
Good morning.
Oh God. Na usomi wote huu nikajua utaacha biashara yako kujiuza mwili. Lakini nimekusaidia kidogo, umepunguza kale ka uswahili kako kale.
Unataka nikusaidie nini? Mm? Maana na imani umetoka hapo nje, umeona kwamba nina wagonjwa wengi sana ambaye nahitaji kuwahudumia. So what do you want?
Dr. Desire Dunstan. Kwa nini uelewi? Mimi pia ni mgonjwa mahututi kabisa. Nahitaji huduma yako dokta.
Rahim, hebu tusiharibiane asubuhi. Please. Toka nje, naomba niwahudumie watu wanaohitaji huduma. Please.
Siwezi kushindwa kulipa dawa lolote unalotaka Desire. I mean, hilo unalijua wazi. Kama umeshindwa kunipenda tena, tudi zetu ziweza kuuziana dokta.
Sikia nikwambie, naomba utoke ofisini kwangu. Naomba utoke ofisini kwangu Rahim. Nisije nikachukua hatua mbaya ambayo haiwezi kuwa nzuri.
Utakuwa ushachelewa. Maana hatua hizo mbaya nishazichukua mimi.
Karibu mama.
Samahani daktari, nilikuwa nakukumbusha kuwa leo una operation mbili za kuattend.
Yes. Oh yes, nakumbuka. Sasa unaweza ukawaambia tu waendelee na procedures nyingine and then nitawajoin.
Sawa.
Sawa, okay.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo, kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso nayo. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa.